Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba watu wengi wanahisi kusali au kuomba au kwenda kanisani ndio kumpenda Mungu. Lakini leo nataka niwaambie hivi kwamba kumpenda Mungu ni kitu kimoja na kusali ni kitu kingine. Kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Kuna watu wanaenda kanisani lakini hawampendi Mungu. Kumpenda Mungu ni kufata sheria zake, kanuni zake na taratibu zake. Kwenda kanisani ni kitu kingine. Inawezekana unaenda kanisani kwa ajili wakuone, unaenda kanisani kwa sababu tu uonekane kwa watu, au unaenda kanisani kwa sababu tu ya kazi fulani au jukumu fulani la kikanisa au la kihuduma. Sasa leo watu wengi wa hapa duniani au waumini wengi wa hapa duniani wamekuwa wakichanganya hivyo vitu. Unashangaa unaenda kanisani huku umembeba mwenzako au unamchukia mwenzako, una kinyongo juu ya mtu mwingine, unamchukia adui yako, au unakuwa upo kanisani lakini unaanza kujaji na kuhukumu wengine, oh, huyu cheka alivyovaa, huyu sio anatembeaje, sio huyu. Sasa ndio maana muda mwingine kama unahisi hauwezi kutuliza moyo wako kutoambatana na vitu visivyofaa, bora hata usiende kanisani. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Mungu ananiambiaje? Mbona mnanitolea matoleo ya ubatili? Mbona mnaandaa mikutano ya ubatili? Mbona mnajifanya kujinyenyekeza, kumbe kwa unafiki? Mikono yenu imejaa damu, mnatenda mabaya, mnafanya mambo yasiyostahili, alafu mnajifanya ndio mnakuja mbele yangu. Anakwambiaje? Jioshe, jitakase, uwe safi, wajali yatima, waangalie wajane, wajali wale walioonewa. Hapo ndipo uje mbele yake Mungu ukidai kusema chochote mbele yake, ndipo ukatoe sadaka yako. Ndio maana Yesu akawaambiaje? Kama una dhabihu unaenda kuitoa madhabahuni, au una sadaka unaenda kuitoa madhabahuni, bora kwanza iache. Una kitu na rafiki yako au una kitu na adui yako au kuna mtu unambeba moyoni au umemchukizana naye, basi ondoa kwanza ule utofauti. Kuondoa utofauti muda mwingine sio kumwendea yule mhusika na kuongea naye, hapana, ila ndani ya moyo wako umeshamsamehe. Ndani ya moyo wako unamwombea rehema na kumwombea mazuri mbele ya Mungu kwamba naye asamehewe. Ndani ya moyo wako umeshaomba kwamba wewe umeshasamehe na kuachilia. Maisha yako ya hapa duniani unaweza kila siku ukeshe kanisani, kila siku ukeshe kwenye mikutano ya Injili, lakini matatizo chungu mzima yawe yanakuandama, mikosi chungu mzima iwe inakuandama, au magonjwa chungu mzima yawe yanakuandaa. Leo nataka nikwambie dini iliyo safi, Yesu mwenyewe aliweka wazi, ni kuangalia watoto yatima na kuwajali wajane. Lakini pia Mungu anakwambiaje? Tengeneza moyo wako, uweke safi. Uingiapo mbele ya Mungu hakikisha huna neno na mtu. Akiwa na maana gani? Jiondoe kwenye mambo yasiyofaa, jiweke kwenye mambo yanayostahili. Hapo ndipo utaweza kuona mkono wa Bwana. Kwa hiyo nataka nikwambie, kumpenda Mungu sio kwenda kanisani kila wakati. Kumpenda Mungu sio kuomba kila wakati. Kumpenda Mungu sio kusali kila wakati. Kumpenda Mungu sio kutaka uonekane mimi kila Jumapili, Jumatatu, Jumanne nipo kanisani naenda kuomba, nimeshika Biblia. Hapana, ila una matendo gani ndani yako ambayo ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe aliyaweka. Ukishaishi kulingana na kanuni na taratibu zake, basi haya mambo mengine yote ni ya kukamilisha ule utukufu wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nahubiri haya na kuwa najua muda mwingine unakuwa na maswali, hivi huyu analenga nini? Lakini mimi ninacholenga kwamba usije ukakosa baraka. Baraka za Mungu alizoziandaa kwa ajili yako ni nyingi sana. Mungu amekuandaa wewe kuwa mtu mkuu. Mungu ameshanena kwamba nitakufanya nabii wa kimataifa. Hayo yote umetabiriwa wewe. Anasema utakuwa juu, hautokuwa chini. Utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini. Ameshasema hayo yote. Utafanikiwa hata kapu lako tu la kukandia ngano. Sasa hayo yote ili upokee ule utukufu wa Mungu, lazima uanze kumwamini. Na kumwamini Mungu ni kusikiliza neno la Kristo na kulitii.
Ndio maana Yesu akakwambia, sikuja kutangua torati bali nimekuja kuikamilisha. Kwa hiyo hayo yote ambayo unahisi ni sheria za Mungu hakuja kuzitangua, alikuja kuzikamilisha. Ndio maana kwenye torati ya mwanzo au kwenye Agano la Kale pale kuna usizini, ukizini utauawa, lakini yeye anakwambia hata kutazama tu mke wa mtu au ukitazama tu mwanamke kwa kumtamani umesha kuisha kuzini. Unaona sheria zinazidi kukaza zaidi. Kwa hiyo kipindi Yesu amekuja, ina maana sheria zimekuwa kali zaidi. Hapo ndipo unatakiwa utakatifu wako kwanza kuishi bila stress hapa duniani na kumtanguliza Mungu na kumuona yeye. Kwa hiyo hapa duniani kinachotuua, kinachotupiga, kinachotuumiza sio wachawi, kinachotuua sio washirikina, kinachotuua sio waganga, kinachotuua sio shetani. Hapana, kinachotuua ni dhambi zetu sisi wenyewe, makosa yetu sisi wenyewe, uasi wetu sisi wenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia ukitenda dhambi unakuwa mwasi. Ukiwa mwasi, ina maana Mungu anaondoka kwako, sio kusema shetani ndo amekuvuta, ila wewe umemwacha Mungu kwa tamaa zako ukaenda. Kwa hiyo shetani anapokuja kwako akaanza kukudhuru, kukuumiza, usianze kulaumu kwamba shetani alikufuata. Hapana, shetani hakufuati, ila wewe kupitia ndani yako kuna mambo ulifanya, kuna vitu ulifanya ambavyo havikuwa sawa, vikamkaribisha mwovu akaanza kuchukua makazi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo leo nataka umrudie Mungu. Ndio maana Mungu ameweka sala ya toba. Ndio maana Mungu amesema uombe rehema hata kama umekosa, ukijitakasa, ukijiosha. Ndio maana kwenye Isaya 1 pale anakuambiaje? Ingawa hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, atazifanya nyeupe kama theluji. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, atazifanya nyeupe kama sufu. Kwa wewe sio issue ya kuwa na pressure, oh, Mungu ameniacha, sio napitia tatizo, nimefanya dhambi fulani. Hayo yote Mungu anajua, sisi si wakamilifu. Unachotakiwa ni kujua kosa lako, kulikiri kosa lako mbele ya Mungu, hata sio mbele tu ya kanisa, hata sio mbele tu ya mtumishi, hata sio mbele tu ya nabii. Hapana, mbele ya Mungu mwenyewe. Ongea naye Mungu, ongea, mwambie, kwa sababu duniani ukitaja kitu live watu wataanza kukusambazia uongo, watu utawekea umbea na utakuwa umesababisha dhambi. Unapokosea, rudi mbele ya Mungu wako, mwambie Mungu, nimefanya 1 2 3, naomba nisamee. Na pia ndani ya moyo wako uwe umeondoa kinyongo, umeondoa na umeridhia kabisa kutoka ndani. Mungu anachokiangalia sio kauli yako unayosema. Mungu anachokiangalia ni moyo wako. Je, umeridhia na umeacha kile kitu ambacho umefanya kosa? Hapo ndipo utauona utukufu wa Mungu. Tofauti na hapo, tutatamka kapate magari, kapate biashara, kapate kazi, kapone kansa, kafanye nini, lakini kila siku wewe utakuwa ni wa kuteseka. Ukitengeneza uhusiano mkubwa na Mungu, ndipo utakula mema ya nchi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.